Chimbuko la maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani ni uamuzi uliofikiwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1980 wa kuainisha kanuni za kudhibiti vitendo vinavyodumaza na kuharibu ushindani wa kibiashara katika soko, Restrictive Trade Practices. Tume ya Ushindani imekuwa ikiratibu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani tangu 2015 kwa kupeleka elimu kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na wafanyabiashara. Mwaka 2019 Tume imebadilisha mfumo kwa kushirikisha mamlaka za udhibiti wa kisekta za EWURA, LATRA, TCRA, TASAC na TCAA ili kupanua wigo wa dhana ya ushindani kwa jamii, pia kuwa na ushughulikiwa na mamlaka za udhibiti kupitia taratibu zao za udhibiti na kuongeza ushirikiano baina ya tume ya mamlaka hizi katika kusimamia vyema uchumi wa soko la nchi ya Tanzania. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani mwaka 2019 ni kuhakikisha ukuaji wa ushindani katika dunia ya kimtandao. Katika kongamano la wadau lililofanyika Disemba 4, 2019 katika ukumbi wa jengo la GPF PSSF eneo la Regent, Dar es Salaam, mwenyekiti wa FCC Professor Humphrey PB Moshi alisema yafuatayo akilifungua kongamano hilo.
Mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kuwa hapa tukiwa na afya njema. Pili, napenda kuwapongeza Tume ya Ushindani na Mamlaka za Udhibiti za Kisera kwa kuandaa kongamano hili muhimu ili kuangalia upya sera za ushindani na kujadili changamoto mbalimbali za utekelezaji tunazokabiliana nazo siku hadi siku katika utendaji wetu, katika utendaji wa shughuli zetu. Nawashukuru sana nyote kwa kutenga muda wenu ili kushiriki katika kongamano hili la maadhimisho ya mwaka huu ya Siku ya Ushindani Duniani. Mabibi na mabwana, masuala ya ushindani kwa ujumla wake ni muhimu sana katika kujenga uchumi wa viwanda. Kuwepo kwa ushindani wa haki kuongeza idadi ya wazalishaji na watoa huduma sokoni. Pili, kuongeza ubunifu na tija na hatimaye kupelekea kukua kwa sekta ya viwanda na uchumi wa nchi kwa jumla.
Baada ya hotuba ya ufunguzi wa mwenyekiti wa FCC, mtoa mada mkuu Mzee Geoffrey Mkocha, ambaye ni mtaalam miongoni mwa waasisi wa masuala ya ushindani na mfumo wa udhibiti wa kisasa wa sekta nchini, ambaye pia aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa kwanza wa Tume ya Ushindani, alizungumzia kwa upana nadharia ya ushindani, jinsi ushindani ulivyoanza nchini, changamoto zipi zilizopo na namna ya kuzikabili. Mzee Mkocha aliwataka watendaji katika Tume ya Ushindani na mamlaka za udhibiti za kisekta kujielimisha kuhusu dhana ya utandawazi na hivyo kuweza kuja na sheria, taratibu za kanuni zinazoweza kusimamia vyema masuala ya ushindani katika ulimwengu wa kidijitali vyema zaidi. Watoa mada wengine walikuwa Dr. Alan S. Mlula kutoka FCC aliyezungumzia dhana ya ushindani, muundo wa majukumu ya tume na masuala ya udhibiti wa miungano ya kampuni. Dr. Philip Filikunjombe kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Sekta za Mawasiliano aliyeeleza namna ya kumlinda mlaji, mtumiaji wa huduma za biashara mtandao kwa mujibu wa sheria ya miamala na kimtandao ya mwaka 2015. Washiriki wa kongamano hilo wakiwemo wanasheria, wafanyabiashara na wazalishaji waliowakilishwa na vyama vyao walipata fursa ya kutoa maoni na michango mbalimbali iliyolenga kuboresha utendaji wa tume katika kutekeleza sheria inazosimamia, yaani sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 na sheria ya alama za bidhaa ya 1963. Mwakilishi kutoka FB Attorneys aliishukuru FCC kwa kuitisha kongamano hilo na kwa kuwa na msaada mkubwa kwa wanasheria wanaposhughulikia mashauri mbalimbali wanayowasilisha mbele ya tume kwa uchambuzi na maamuzi, Ndugu Fayaz alibainisha. Akifunga kongamano hilo, mjumbe wa Baraza la Ushindani ambaye pia ni mhadhiri mwandamizi katika Shule Kuu ya Sheria nchini, Law School of Tanzania, Dr. Theodora Mwenegoha alikuwa na haya kusema.
Mimi nitajikita kwenye kutoa shukurani tu. Nitoe shukurani na pongezi pia kwa Tume ya Ushindani kwa matukio haya, Leo kutuita hapa na pia yale yanayoendelea Mnazi Mmoja katika kusherehekea siku ya ushindani duniani. Pia nashukuru na kuwapongeza watu wa mada wote kwa kutuelimisha na kutufahamisha mambo mbalimbali yanayohusiana na ushindani. Tumesikia challenges zinazoikabili sekta ya ushindani Tanzania. Pia tumepewa njia ya kukabili hizo challenges ili tuweze kusonga mbele. Vile vile tumeonyeshwa kazi nzuri inayofanywa na Tume ya Ushindani na tumesikia kutoka TCRA kuhusiana na masuala ya protection of online world, consumer protection in online world. Vile vile tumesikia kazi nzuri zinazofanywa na Tume ya Ushindani ya Zanzibar, ingawa wako ndani ya mwaka mmoja tu tangu tume hiyo kuzaliwa. Lakini muhimu pia, sote tumepata nafasi ya kutoa mchango wetu, kuuliza maswali ambayo yote hii ni muhimu katika kujenga na kutoa hatua za kusonga mbele katika sekta ya ushindani.
Maonyesho ya shughuli za Tume ya Ushindani, mamlaka za udhibiti wa kisekta na wajasiriamali katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Disemba tarehe 3 hadi tarehe 5, 2019. Maadhimisho ya kilele cha siku ya ushindani duniani ambapo waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa alikuwa mgeni rasmi.
Leo tunaadhimisha siku ya ushindani wa kibiashara duniani, na niwapongeze Fair Competition Commission pamoja na wadau wote mlioandaa maonyesho haya. Nafarijika kwamba Tanzania na sisi tunashiriki. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyofahamu, baada ya Tanzania kuingia kwenye mfumo wa soko huria, taasisi kama Fair Competition Commission ni muhimu sana kuwepo ili kuhakikisha katika kujenga uchumi unaosimamiwa na kuongozwa na sekta binafsi kama injini wa kutupeleka kwenye uchumi wa kati wa viwanda. Taasisi kama Fair Competition Commission ni muhimu sana kuhakikisha inafanya kile tunachokiita a level playing field, yani uwanja tambalale wenye ushindani wa haki kwa wanaoshiriki. Ni kama refari kwenye uwanja. Kwa hiyo baada ya nchi yetu kuingia kwenye uchumi wa soko huria, taasisi ya FCC ni muhimu sana, na kumekuwepo pia na unakuta kampuni A inaionea kampuni B. Kwa mfano hata juzi hapa FCC kuna kesi wanayo, niwatolee mfano tu, kuna kampuni inatengeneza sabuni ishaingia sokoni miaka mingi, ina lebo yake inajulikana, ukiangalia tu lebo unajua ni kampuni fulani. Sasa kampuni B kwa fujo tu ikaamua kutengeneza vile vile na yenyewe kaingia sokoni. Sasa ile ni fujo na ni kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo nimetolea mfano wa hilo. Sasa kwa vile sisi tunataka kujenga uchumi ambao unatokana na kwa asilimia kubwa na kampuni za Kitanzania hizi small and medium enterprises. Nia ya serikali ni kuhakikisha tunawatengenezea Watanzania uwanja tambalale wa ushindani unaofuata sheria za nchi. Kwa hiyo maazimisho haya yawe ni chachu ya FCC kuhakikisha mnasimamia haki, msiangalie mkubwa kwa sababu ana fedha anataka kutumia jeuri yake ya fedha kumuonea mdogo. Nyinyi muwe ni marefari ambao mnatenda haki. Hiyo ndo rai yangu siku ya leo kwamba tunataka kujenga uchumi wa kipato cha kati, lakini ambao msingi wake mkubwa utatokana na kampuni hizi, viwanda na biashara ndogo na za kati.
Wale wakazi wa chakula naomba tuonane, chakula tafadhali, kwamba usije
Na mkakati wa serikali ni kuwajengea uwezo hizi kampuni. Sasa kampuni hizi zisionewe na kampuni kubwa ambazo zinajipambanua na kujimwambafai kwamba sisi tuna fedha tunaweza tukahonga.
sidhani kama imefika sahani 200, sidhani kwa viwanda.
Sisi ni nchi ambayo tunakemea rushwa, na FCC nyinyi ndo tegemezi letu kwa kuhakikisha kampuni ndogo, viwanda vidogo vinakuwa kwa kutetewa na nyinyi ambao Mnatenda haki kwa kutumia sheria za nchi.
Mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Profesa Humphrey Moshi sambamba na wakurugenzi wakuu na wakurugenzi waandamizi kutoka Tume ya Ushindani na baadhi ya mamlaka za udhibiti wa kisekta. Viongozi hao walipata fursa ya kuzungumzia kuhusu maadhimisho ya Siku ya Ushindani Duniani.
Tume ya Ushindani ina shughuli mbili kubwa. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu za kiuchumi kwa ushindani. Cha pili ni kumlinda mteja, kumlinda mtumiaji kwa kuhakikisha kwamba biashara au bidhaa anainunua au huduma anapata ni stahiki kwake, haina mapungufu. Kwa mantikio, wakati huo tunapiga vita bidhaa bandia, na kama utakavyoona kwenye maonyesho yetu hapa tumeonyesha bidhaa bandia ili watu waweze kuelewa. Shida ya bidhaa bandia ni kwamba wateja wanazipenda kwa sababu wanasema kama ni simu sinafanya kazi, basi napenda hiyo na bei ni rahisi. Lakini anasahau kwamba ijapokuwa bei ni rahisi, kwa mwaka mzima anaanza kununua simu mbili au tatu, anajikuta kwamba ile bei imeshakuwa kubwa. Kwenye shughuli nyingine ukiangalia kama nyaya za umeme, unazikuta kwamba kuna zile ambazo ni hafifu, ambazo hazina ubora. Wanapenda wazitumie kwa sababu wanasema kipato chetu ni kidogo, na ukiziweka zinafanya kazi. Lakini baada ya muda zinaweza kufanya nyumba ikaungua, kwa hiyo ikamletea hasara. Hata madawa, kuna mtu anaweza kusema hii dawa ni ghali, kwa hiyo nachukua hii dawa after all sinaponyesha, lakini kwa kuta ina madhara. Kwa hiyo katika sehemu hizo tatu zote utaona kwamba kuna madhara. Kwa hiyo sasa walikuja hapa leo wananchi, tunawaeleza, angalia kwa mfano dawa ya kusugua meno, unamwambia hii ndio bora, hii sio bora, hii ni bandia. Kwa hiyo akitoka hapa anatoka na uelewa mzuri wa kujua kwamba kwanza athari za bidhaa bandia, na pili anajua kwamba ameshaziona na jinsi ambavyo na yeye sasa atusaidie katika kuzipiga vita. Kwenye ushindani, ushindani wakati wote ni mzuri kwa maana tatu au nne. Ya kwanza, pakiwa na ushindani unakuta ule mteja sasa, mtumiaji ana uhuru wa kuchagua anachotaka. Anaweza kusema leo nataka Coca-Cola, Sprite, Pepsi. Hiyo ni moja. Ya pili, penye ushindani bei zinashuka. Cha tatu, penye ushindani kunakuwa na uvumbuzi. Maana kwenye ushindani mimi unajaribu ili uweze kuuza lazima ulete kitu kizuri zaidi. Kwa maana hiyo sasa, kama kuna uvumbuzi, hali ya teknolojia inakwenda kasi. Na hapo hapo ambapo ni ya nne, utakuta kwamba kile kinachozalishwa au ile huduma inayotolewa ni lazima inakuwa bora. Kwa hiyo sisi kazi zetu hizo mbili kubwa ndio tunazofanya. Na kwa maonesho haya wananchi ambao wamekuja wataona hizo kazi, watakuwa na maswali, tutajaribu kuyajibu na wataona kwa macho. Seeing is believing. Wakishaona kwa macho watabadilika. Maana sisi nia yetu ni kwamba Watanzania hasa wanatumia bidhaa bandia wabadilike. Wakianza kuzikataa, ujua kwamba mahitaji yakipungua, nazo kidogo kidogo zitatoweka sokoni.
Tume ya Ushindani ni chombo cha serikali cha udhibiti wa masuala ya ushindani. Tunaposema ushindani kwa mujibu wa sheria ya ushindani ya mwaka 2003 tunamaanisha mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni udhibiti wa makubaliano ya wafanyabiashara ambayo yanafifisha ushindani, yaani anti-competitive agreements. La pili ni kudhibiti makampuni makubwa yanayotumia nguvu zao za soko vibaya, kwa Kiingereza tunaita abuse of dominance. Na ya tatu ni kudhibiti miungano ya kampuni, mergers and acquisitions. Tume pia inalo jukumu la kushawishi sera na sheria za nchi zilizopo na zitakazotungwa kuhakikisha kwamba haziwi na masharti ambayo yataenda kinyume na ushindani. Katika kulifanya hili tunapitia sera, tunapitia bills tunaziita miswada, na pia tunapitia sheria ambazo tayari zishakwisha kupitishwa ili kusudi kuona kama zina terms ambazo zinapingana na ushindani. Sasa nikirudi kuangalia hizi condition nani tatu, function tatu za kwanza, ni makubaliano ambayo yanapingana na ushindani. Ni yale makubaliano ambayo either ni ya kupanga bei au ya kukataza watu wasiuze, kurestrict supply, au ni makubaliano ya kupanga zabuni, kwamba mnaingia kwenye ushindani wa zabuni kiasi ambacho mnajua nani atashinda katika hilo. Mambo haya yanakatazwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Hii abuse of dominance ni pale ambapo mtu anakuwa mkubwa, anaweza akapandisha bei yeye mwenyewe bila kujali wenzake na hivyo kuathiri walaji. Anaweza akawamaliza wengine walioko sokoni kwa kushusha bei ili kusudi washindwe kushindana. Baada akishaondoka anakuwa ni yeye mwenyewe sokoni. Au anaweza akawa na vitendo vingine ambavyo anakulazimisha ukinunua kitu kimoja lazima ununue na kingine ambacho anaita time. Yani unaenda labda kununua huduma ya kibenki, mtu anakuambia lazima uchukue na insurance ya huo mkopo hapa hapa kwangu, hakupi ule fursa ya kwenda kuchukua kwingine. Nimetoa tu mfano. Haya yanakatazwa pia kwa mujibu wa Tume ya Ushindani. Katika upande wa merger na acquisition, muungano ya kampuni, madhumuni ni kwamba tusije tukaruhusu kwa kupitia kununuana kampuni zikajengeka kampuni chache au moja ambayo ina ukiritimba katika soko na hivyo kuharibu ushindani. Kwa hiyo tume kwa mujibu wa sheria iliyopo inahitaji kampuni ambazo zinazidi kizingiti cha mtaji au mauzo ya shilingi bilioni 3.5 kuleta taarifa zao, ombi lao la kutaka kuungana, ili kusudi tuangalie jinsi gani kuungana huku hakutaathiri ushindani. Haya ndiyo maeneo makubwa matatu ya sheria ya ushindani ambayo tunaposema neno ushindani tunamaanisha. Tusije tukaona mambo mengine yanaangukia kwenye ushindani tukafikiri ni ya kwetu. Hapana. Kuna mambo mengine yanaweza akathiri ushindani huko, watu kukwepa kodi na nini, lakini hayo yana taasisi zingine ambazo zinasimamia. Labda nizungumzie sasa siku hii ya ushindani duniani. Tume ya Ushindani Tanzania ndiyo yenye dhamana ya kuratibu maadhimisho haya ya siku ya ushindani duniani, kwa maana kwamba sisi sio peke yetu tunaosimamia ushindani Tanzania. Zipo mamlaka zingine ambazo zinasimamia ushindani, na sisi tunatoa tu ile uratibu, kwa sababu tuna jukumu la kuratibu ushindani katika sekta zote ambazo hayo mamlaka mengine hayahusiki. Kwa mfano mamlaka ambazo tunazifahamu zinaendelea kusimamia ushindani, kuna EWURA, kuna TCRA, kuna TCAA, kuna LATRA, kuna TASAC, kuna KURA na wengine ambao wana aina fulani ya kwamba wanatakiwa pia kwenye sekta zao wanazozisimamia kuendelea kuhakikisha kwamba ushindani unatokea, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa ushindani katika soko. Ushindani unaleta ubunifu, ushindani unaleta tija, na ushindani unaleta uwezekano wa watu kuchagua. Hakuna tu aina moja ya bidhaa sokoni, lakini ukiona hii na kukera unahamia kwingine, ukiona huduma fulani na kukera na kwingine. Na kwa kufanya hivyo jamii inakuwa ina shamiri, tunaita welfare. Welfare ya jamii inaongezeka. Kwa hiyo tumeratibu mashindano, maadhimisho hayo kwa mwaka huu kwa kushirikiana na wenzetu hao ambao tumewataja. Tumefanya maadhimisho haya kwa upande wa kushirikisha umma kwa upana wake pale viwanja vya Mnazi Mmoja, lakini pia kwa ajili ya kushajisha hoja mpya za namna ya kuongeza uwezo wetu wa kudhibiti ushindani, Tulifanya kongamano ambalo tulialika wadau wenzetu hao mamlaka za udhibiti, lakini pia tuliandika wakurugenzi wa sera na sekta mbalimbali kutoka serikalini. Tumealika makampuni ya kisheria ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo katika mashtaka yanayohusu ushindani, na tumealika wanahabari kwa ujumla wao ili kusudi wale ambao hawakuweza kufika kwenye haya matamasha na makongamano basi waweze kufikishiwa ujumbe huo kwa njia ya vyombo vya habari. Hivi ndivyo ambavyo tumecoordinate, tumeratibu siku hii ya ushindani duniani. Tunatarajia mwaka ujao tutaboresha na itakuwa ina uwezo wa kuongeza uelewa wa maana ya ushindani katika soko, uchumi wa soko. Na hili ni muhimu sana kwa sababu kama nilivyokwisha kusema, tulishajaribisha uchumi hodhi wakati wa ujamaa na tukaona jinsi tulivyoshindwa. Tumefungulia uchumi wa soko. Sasa hivi vyombo ndivyo vyombo ambavyo vimetengenezwa na serikali ili kusudi vicheze, vifanye kuwa viwe marefari katika wale wanaocheza sokoni, wawe wazalishaji, wafanyabiashara na hata walaji kwa ujumla wake.
Kimsingi katika Tume ya Ushindani tumejipanga katika kuhakikisha taasisi yetu inakuwa ni kati ya taasisi bora kabisa hapa nchini, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wafanyakazi ambao wanakidhi viwango, wafanyakazi ambao wanakidhi mahitaji ya soko, kwa maana ya kwamba unapokuwa katika taasisi kama ya kwetu ya kiudhibiti wa ushindani, inakuwa ni taasisi ambayo inatakiwa iwe na wafanyakazi wenye weledi, iwe na wafanyakazi ambao wanazingatia misingi na sheria za nchi, lakini na misingi na sheria zilizokuwa ndani ya taasisi. Sasa Tume ya Ushindani ina mfumo kwa maana organization structure. Katika organization structure tuna kurugenzi nne. Tunayo kurugenzi inayosimamia mambo ya sheria ya ushindani, tuna kurugenzi inayosimamia mambo ya udhibiti wa bidhaa bandia, lakini tuna kurugenzi inayosimamia tafiti, miungano ya makampuni na uragabishi. Sasa katika ile na kurugenzi nyingine ni ile ya uendeshaji ambayo ndiyo inabeba majukumu yale ya kila siku katika kuhakikisha kwamba taasisi inafikia malengo yake ambayo imejipangia. Na katika kipindi hiki Tume ya Ushindani iko katika harakati za kutekeleza mpango wake mkakati wa miaka mitatu unaoishia mwaka 2021. Kwa nini miaka mitatu? Miaka mitatu ili tuweze kuendana na mpango wa serikali wa miaka mitano. Hapo awali tulikuwa na mipango mikakati ya miaka mitano mitano, lakini ilikuwa haioani na mpango wa serikali wa miaka mitano. Kwa hiyo tulitengeneza mpango wa miaka mitatu ili tunapomaliza 2021 tutakuja kutengeneza sasa mpango wa miaka mitano ambao utaendana kipindi cha mpango wa maendeleo wa serikali, mpango wa miaka mitano. Sasa katika mpango huu mkakati wa miaka mitatu tuna mambo makuu matano ambayo sisi tumejiwekea ili kuhakikisha tume inaenda mbele na inakuwa ni kati ya taasisi ambazo zinakwenda kwa weledi katika soko. Kwanza tuna mipango miwili ambayo tulichukua kwenye mpango wa maendeleo ya serikali, ambayo moja ni ile ya kuhakikisha kwamba tunapambana na mambo yanayohusiana na ukimwi na virusi vya ukimwi, lakini tuna ile nyingine ya kudhibiti mambo ya rushwa. Mipango mingine sasa hii ni ya ndani ya taasisi, ikiwa ni pamoja na wa kwanza au sasa tutakuwa ni watatu kati ya ile mitano, itakuwa ni ule wa kuhakikisha kwamba tunachagisha ushindani na tuna udhibiti soko ili kuhakikisha kwamba ushindani katika soko unakuwepo. Lakini nyingine ni ile ya kumlinda mlaji, hii pamoja imeunganishwa na udhibiti wa bidhaa bandia. Na ile ya tatu sasa ni ile ya kuhakikisha kwamba tume inafikia wadau wake kwa maana service delivery kwa kufuata viwango ambavyo imejiwekea. Na nitagusia kidogo katika vitu ambavyo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba kiwango chetu kinakuwa ni cha hali ya juu katika utendaji. Kwanza tuna mkataba wa huduma kwa wateja. Mkataba kwa huduma kwa wateja unatoa vitu kama viwango ambavyo mdau wetu anavyokuja kupata huduma katika Tume ya Ushindani anavitarajia vipate. Kwa mfano, Ni muda gani tutatumia kutoa mteja akileta lalamiko lake tutatumia kwa muda gani, mteja akileta barua yake itatumia muda gani, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii inatutaka kuwapa imani wadau wetu kwamba akifika FCC anajua kabisa atahudumiwaje na huduma yake ataipata kwa muda gani.
Tunayo furaha tunaposherehekea siku ya ushindani duniani. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina jukumu la kusimamia mawasiliano ya simu, internet, posta pamoja na utangazaji. Nikiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema ushindani wenye tija katika ulimwengu ambao matumizi ya mtandao yameongezeka. Matumizi ya mtandao yanaongezeka kwa sababu uchumi siku hizi ni uchumi wa kidigitali. Mawasiliano tunayosemea yamewezesha sekta mbalimbali. Uhusiano mzuri wa mamlaka ya mawasiliano pamoja na Fair Competition Commission umewezesha kila mara kuangalia kwamba ushindani ndio chachu. Jukumu kubwa la TCRA ni kuhakikisha kwamba tunasimamia sekta ambao watoa huduma wanashindana, ushindani ambao ni wa haki na ushindani ambao unaongozwa na miongozo ambayo imewekwa na taasisi zetu. Nitoe mfano mzuri kwamba kupitia ushindani huu tumeona soko na wawekezaji wengi wakija katika sekta ya mawasiliano, na hii imefungua fursa na kuwezesha wawekezaji kuweza kuwekeza katika mawasiliano, kwa hiyo kutoa huduma ambazo zina ushindani mkubwa na kuwapa fursa walaji au watumiaji wa huduma hizi kuweza kuchagua huduma wanayoitaka na mtu wa huduma wanayemtaka. Na hii ipo kwenye mawasiliano ya simu, kwenye mawasiliano ya internet, kwenye utangazaji, unaiona hii iko wazi. Sasa tukiliangalia hili na ukiangalia ushindani, unaona kabisa kwamba kiini cha maendeleo yoyote yale ni ushindani. Pasipo ushindani watu wanadumaa. Pasipo ushindani hakuna ufanisi. Pasipo na ushindani hakuna ubunifu. Naweza nikaliangalia hili kwa jicho lingine. Wote mnafahamu kwamba tulianza na huduma za mawasiliano, lakini kwa sababu kuna ushindani unakuja na ubunifu. Ikaja huduma kwamba mawasiliano, kuna huduma za ziada ambazo zinaweza zikabebwa na mitandao ya mawasiliano. Tukaona huduma kama za kifedha zikianza kutumia mitandao ya mawasiliano. Ingekuwa tunaishi kwenye dunia ambayo imefungwa, hamna ushindani, au katika nchi ambayo hamna ushindani, haya yasingetokea. Lakini kwa sababu ya ushindani, kila mtu anakuja na vionjo vipya kila siku. Sasa hivi kila palipo na mawasiliano kuna huduma za kifedha ambazo zinapita kwenye hiyo mitandao ya mawasiliano. Ukija kwenye upande wa taasisi zinazosimamia, unaona kwamba wametengeneza mazingira yanayowezesha hili. TCRA pamoja na Benki Kuu ya Tanzania ilisaini waraka wa makubaliano ambao uliwezesha hawa wawekezaji kuwa na huduma za kifedha katika mitandao ya mawasiliano. Na leo hii tukiongelea huduma za kifedha, popote pale palipo na mawasiliano pana huduma za kifedha. Na huduma za kifedha nazo zimewezesha vitu vingi. Kwa hiyo sisi ndio maana tunaposema kwamba sekta ya mawasiliano ni sekta wezeshi. Ukiangalia sekta ya nishati, nitoe mfano mrahisi wa TANESCO. TANESCO leo hii ukiwauliza kwamba wanauza umeme kutoka kwa maagent, mawakala au wanatumia mitandao ya simu, mara ya mwisho nilipata taarifa kwamba karibia 95% ya mauzo yao yanapita kwenye mitandao ya simu. Hii inapunguza gharama za uendeshaji, lakini inaongeza ufanisi. Leo hii unaona serikali ina plani nzuri ya kupeleka umeme vijijini. Wakipeleka umeme vijijini hawafikirii kabisa kwamba watauzaje umeme, kwa kuwa kila penye mawasiliano watu wanaweza kununua umeme. Nimetaja sekta chache, lakini kuna sekta ya afya, utaona maendeleo. Sasa hivi watu wanalipa kodi za ardhi na kodi mbalimbali za serikali kwa sababu unaweza ukalipa, huduma zote zimesogezwa kiganjani. Unaweza ukalipia maji, unaweza ukafanya huduma mbalimbali. Tukiangalia haya mafanikio yote ni kwa sababu ya hii sekta ambayo tunaisimamia na ushindani uliotengenezwa Kwa sababu Tanzania ina vyombo vinavyosimamia ushindani. Kwa hiyo tunaisherehekea hii siku ya ushindani duniani tukiona mafanikio makubwa yaliyoletwa na ushindani, na tutaona mengi na ubunifu mwingi zaidi unakuja kutokana na ushindani wenye tija.
Mkurugenzi wa EWURA aliweza kubainisha kuhusiana na ni nini ambacho EWURA inahusika katika siku kuu ya ushindani duniani. Aliweza kubainisha na kuonyesha jinsi mamlaka hiyo inavyotimiza wajibu kwa watumiaji kwa kupitia ushindani. Aliweza kutoa mifano kadhaa ya jinsi gani EWURA inafaidika na ushindani. Cha kwanza ni kuongeza usambazaji wa bidhaa na huduma. Cha pili ni kuongeza ubora wa bidhaa na huduma. Cha tatu ni kuwa na bei zenye ushawishi kwa mtumiaji na pia kumpa mteja kile anachotaka. Mkurugenzi wa EWURA aliweza pia kubainisha kuwa sekta zote zinastahili kuwa katika ushindani ili kuweza kumpatia mteja kile anachostahili na kile anachotaka. Bila ushindani haiwezekani kuweza kutoa huduma fasaha na huduma yenye ubora wa hali ya juu.
Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kuifikia siku hii ya leo ambayo ni muhimu katika nyanja ya ushindani nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitumie nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Ushindani Profesa Moshi pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Ushindani na watumishi wote pamoja na wote mlioshirikiana na FCC kuandaa maonyesho haya. Nawashukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi siku hii muhimu ambapo na sisi tunaungana na dunia kusherehekea siku ya ushindani duniani. Nawashukuru sana kwa heshima hii. Ndugu washiriki, katika nyanja ya ushindani nchini Tanzania tunazo taasisi za serikali ambazo zinasimamia ushindani huu. Tunayo mamlaka ya udhibiti wa sekta ya mawasiliano, yani TCRA. Tunayo mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji ardhini LATRA. Tunayo mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji majini TASAC. Tunayo mamlaka ya usafiri wa anga TCAA. Tunayo mamlaka ya udhibiti wa sekta za nishati na maji EWURA, pamoja na Baraza la Ushindani yani FCT. Ndugu washiriki, labda nianze kwa kuelezea chimbuko la taasisi hizi. Kama mnavyofahamu, nchi yetu Tanzania tuliliberalize uchumi wetu toka kwenye uchumi uliokuwa unatumia mfumo wa central planning kwenda kwenye mfumo wa uchumi wa soko huria. Sasa kwenye mfumo wa uchumi wa soko huria ni sawa na kuwa na wachezaji kwenye uwanja ambao hawana refarii. Kunakuwa kuna fujo na rafu nyingi. Kwa hiyo kama wanavyofanya kwenye nchi ambazo zimechukua mfumo huu, huwa kuna utaratibu wa kuweka taasisi ambazo zinahakikisha kunakuwa kuna ushindani sawa. Yaani ni kama marefari kwenye uwanja wa mpira. Kwa hiyo hiyo ndiyo background baada ya nchi yetu sasa kwenye miaka ya early 90s tulipo liberalize uchumi wetu tukaingia kwenye mfumo wa soko huria, basi kwenye miaka ya 2000 sasa taasisi nyingi hizi zilianzishwa ili kuhakikisha tunaweka mazingira sawia ya kushindana kibiashara. Kwa hiyo nazipongeza taasisi hizi kwa kusimamia jukumu hilo. Taasisi hizi ni sehemu ya mkakati endelevu wa serikali kuhakikisha kuwa kunakuwa na mfumo wa kitaasisi wa kusimamia utendaji wa ufanisi wa mfumo wa uchumi wa soko Ili kuhakikisha yafuatayo: taasisi zilizo na ukiritimba wa asili, mfano mashirika ya huduma na miundombinu, yanawekewa utaratibu wa kitaasisi kusimamiwa na kuratibu mfumo mzima wa utoaji huduma, kuainisha gharama watakazozitoza kwa watumiaji wa huduma, ili kuhakikisha utendaji wa mashirika hayo unafanyika kwa ushindani, kuepusha hila au njama za kibiashara kudictate soko ili waweze kupata faida iliyopitiliza kwa kuwanyonya watumiaji huduma. Wakati naongea na waandishi wa habari baada ya kutembelea mabanda, nilitolea mfano ambao upo FCC, kampuni kubwa tu hapa nchini ikionea kampuni ndogo. Kampuni ndogo ina bidhaa yake sokoni ya sabuni. Ukiona ile sabuni unajua kabisa ni kampuni fulani, lakini mkubwa ambaye ni multinational akaona aka ni kabwana mdogo, ngoja ni print vile vile niingie sokoni, kwani atanifanyaje? Sasa mimi nilivyokuja mezani kwangu nikasema huu ndio mfano, na serikali ya awamu ya tano haiangalii mkubwa wala mdogo, lakini hatuko tayari kuona kampuni kubwa zinatumia nguvu ya kifedha au kwa njia ya rushwa kuonea kampuni ndogo kuingia sokoni. Nikawaelekeza FCC kwamba simamieni haki, kwa sababu azma ya serikali ni kuhakikisha tunajenga small and medium enterprises za Tanzania ziweze kufanya biashara, ziweze kujenga viwanda na wasionewe na kampuni kubwa, ili mradi zile kampuni kubwa zina uwezo wa kuhonga au zina uwezo wa kutumia njama au hila zozote kuwaonea wadogo. Kwa samaki mkubwa na mdogo wote waogelee kwenye bwawa wakiheshimiana. Hiyo ndiyo kazi ya FCC. Kwa hiyo kupitia taasisi hizi serikali inaweza kuzuia na kudhibiti makubaliano yanayokiuka misingi ya ushindani. Lakini pia kupitia taasisi hizi serikali inaweza kuzuia matumizi mabaya ya nguvu ya soko kwa kampuni zenye hadhi ya soko inayoanzia asilimia 35 au zaidi. Nadhani hata kwenye corporate finance mambo ya hostile takeover na nini yote ni katika misingi hiyo. Kwa hiyo ninafurahi kwamba hata hapa Tanzania hata inapotokea mergers and acquisitions tunazo taasisi ambazo tayari tumeshazijengea uwezo wa kuhakikisha hakuna hila au njama ambazo kampuni hizi zinaweza zikatumia kukwepa mapato ya serikali. Kwa hiyo hongereni FCC, hongereni taasisi mlizozitaja. Kupitia taasisi hizi pia serikali inaweza kuweka mfumo rahisi, rafiki na wa haraka kushughulikia mashauri ya ukiukwaji wa sheria, kanuni, taratibu na misingi ya ushindani na udhibiti, pamoja na mfumo wa rufaa unaoendana na kurahisisha ukamilishaji wa mashauri na haki kupatikana mapema. Nimearifiwa kuwa maadhimisho ya Siku ya Ushindani Kitaifa yanafanyika kwa kuongozwa na kauli mbiu inayoelezea umuhimu wa kuhakikisha kuwa ushindani unalindwa katika ulimwengu wa kidijitali ambao kwa kiasi kikubwa unashajiishwa na biashara mtandao inayohusisha matumizi makubwa ya mtandao wa internet. Taasisi saba hizo nilizozitaja, ushiriki wa vyombo hivi kwa pamoja katika kongamano hili ni jambo muhimu ikizingatiwa kuwa changamoto za dunia ya kidijitali zinaongezeka. Kwa kuwa utandawazi unaojumuisha mtangamano wa kibiashara na mawasiliano kwa njia ya tehama umeifanya dunia hivi sasa kuwa kama kijiji.
Wote tunakubaliana kwenye simu yako ya smartphone, yaani dunia imekuwa kama kiganja. Kwa hiyo taasisi zetu hizi hakikisheni na nyinyi mnakuwa mbele ya teknolojia. Wekezeni kwenye TEHAMA ili kuhakikisha kadri dunia inavyoenda kasi na mambo ya kidijitali, basi na nyinyi mnaenda kwa spidi ile ile, ikiwezekana kwa spidi dakika fulani kadhaa, ili muweze kudhibiti hiyo spidi ya wale ambao wanacheza rafu na kutumia njama za kimtandao kuonea biashara nyingine, lakini kuibia hata serikali kwenye upande wa mapato. Upande mwingine, napenda kuwapongeza wadau wote wa masuala ya ushindani kwa kushiriki kwenu katika maadhimisho haya, kwani mtakuwa mmepata muda wa kueleza changamoto zenu juu ya masuala ya ushindani na kupata ufafanuzi wa kina juu ya changamoto hizo. Na ninaamini taasisi hizi kwa kuongozwa na FCC mtaendelea kuwasaidia wafanyabiashara hawa, kwani tunapojenga uchumi wa viwanda tunategemea taasisi hizi kutende haki. Mchukie rushwa, mkemee rushwa. Kupitia taasisi hizi tendeni haki ili kuweza kuwasaidia Watanzania hawa waweze kufanikiwa katika jitihada zao za viwandani na biashara, kwani kufanikiwa kwao ndiyo kutimiza malengo ya serikali ya kuongeza ajira nchini za vijana na akina mama kupitia biashara hizi ambazo baadhi yao wameweka display ya siku ya leo. Mabibi na mabwana, Tanzania pia imekwisha unda sheria mbalimbali zinazokataza na kudhibiti udanganyifu kwa njia ya mitandao. Tunazo sheria zinazosimamia kutuma na kupokea na kutuma fedha kwa njia ya simu, sheria zinazodhibiti utakatishaji fedha haramu, sheria za makosa ya kimtandao na sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, sheria ya alama ya bidhaa ya mwaka 1963 iliyorekebishwa na sheria nyinginezo. Rai yangu kwa taasisi zote mliopo hapa leo, mkazipitie vyema sheria hizi na kuona kama mantiki yake bado yapo sawa ama ipo haja ya kuziboresha ili ziendane na wakati, ziweze kushajiisha biashara mtandao na wakati huo huo ziweze kuondoa changamoto za biashara mtandao na kushajiisha ushindani katika eneo hilo. Miongoni mwa changamoto mlizozieleza zinaweza kutokana na kutoweza kudhibiti masoko ya kimtandao ili kuyafanya kuwajibika kwa makosa wanayoyafanya ya kuwahadaa na kuwatapeli wananchi wanaonunua bidhaa mtandaoni bila kuwa na uelewa wa kutosha. Nimeona baadhi ya nchi zimeweka sheria, kanuni na taratibu za kuwasajili wamiliki wa masoko ya biashara mtandao na kuwadhibiti kwa mujibu wa sheria za masoko ya nchi husika. Kama hili haliwezekani kufanyika kwa masoko yetu kama taifa, pengine kutokana na udogo wa biashara mtandao tunayoifanya, basi pelekeni mapendekezo ili haya yaweze kufanyiwa kazi na kudhibitiwa katika ngazi ya masoko ya kikanda kama SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki.